Chadema leo imebeba matumaini ya Watanzania wengi kwa pamoja. Lazima tuwe na uwezo wa kitaasisi wa kuruka viunzi vyote vinavyowekwa kwa ajili ya chama chetu. Na naona watu wengi wanapiga ramli. Chadema inakwenda kupasuka, Chadema inapasuka, inapasukia wapi? Huyo anayefikiria na anaiombea Chadema ife, yeye kwanza sio mwana Chadema. Labda yuko nje ya chama anategemea chama kitakufa. Iki chama ni taasisi kamili. Sio chama kitauawa na Mbowe ama mtu mwingine yeyote katika chama hiki. Kwa sababu hiki chama kimekwenda zaidi ya kuwa chama cha wanachadema, kimekuwa chama cha Watanzania. Nimetafutwa na viongozi wa imani zote, Waislamu, Wakristo, waambia mwenyekiti, wewe ni mtu mzima, hebu tumia utu uzima wako hiki chama kiwe salama. Nikaambia wazee mwe na amani kabisa, hiki chama kiko salama salimini. Na leo napenda kuwatangazia Tanzania chama hiki kiko salama salimini. Kwa kuzingatia yote haya na mengine mengi ambayo sitaki kuwachosha sana ndugu zangu, kwa sababu najua mmesubiri kwa siku nzima. Nimetafakari kwa kina sana. Nimesema mara nyingi nilitamani kuondoka, lakini siwezi kuondoka katikati ya minyukano iliyopo. Kwa hiyo Chadema nipo, nitakuwepo, nitagombea. Na mimi na viongozi wenzangu wote wanaoniunga mkono na wasioniunga mkono, naamini tutakutana kwenye mazungumzo tukiweke chama chetu sawa. Kila mmoja apewe haki ya kugombea. Mimi sijawahi kuomba kutukuza wagombea wenzangu. Anayetaka kugombea tukutane kwa boksi.